Kwa nini apande mlimani akafe? Ni Mungu ameamua, kwa sababu yeye ni Mungu. Unajua, yani huwezi kuingilia authority ya Mungu kwa mambo anayoyataka yeye. Hapana. Mungu ni anaamua yeye. Ndio maana kwa mfano ukijiuliza kwa nini kuna siku ya ufufuo? Kwa nini watu wafufuke? Ni Mungu ameamua. Kwa sababu yeye ni Mungu.
Okay.
Na atabaki kuwa Mungu. Yaani maamuzi anayoyafanya yeye atabaki kuwa ya kwake.
Okay.
Kwa hiyo yeye na hiyo ndio inampa sifa ya kuwa Mungu. Yaani Mungu anaamua kwa sababu yeye ni Mungu. Anaamua mambo anayoyataka yeye kama anavyotaka yeye kwa sababu yeye ni Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ana maamuzi juu ya viumbe vyake viishije, kutokee nini. Hiyo ndio inampa ile sifa ya uungu kwa huyu ni Mungu. Yeah.
Sawa. Kuna watu ni kama wanamwabudu Bikira Maria na wanampa cheo fulani. Pengine kama ni ana mahusiano na mbingu huko alipo, kwa sababu amemzaa nani?
Amemzaa Yesu.
Amemzaa Yesu.
Labda mimi niseme kwa ufupi. Ni kwamba Bikira Maria alipewa tu heshima na Mungu ya kumzaa Yesu Kristo. Hiyo heshima alipewa. Lakini yeye kwanza, kama nilivyosema, yeye sio mama wa Mungu. Yeye ni mama wa mtu.
Okay.
Huyo mtu anaitwa Yesu. Kwa sababu Mungu huwezi kumzaa. Maana Mungu ni roho. Sasa roho huwa haizaliwi kwa jinsi hii ya kuingia kwenye tumbo la mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo Maria haitwi mama wa Mungu kibiblia. Na ndio maana Maria alisema yeye ni mjakazi wa Mungu.
Okay.
Unaona wakati anatokewa, hayo maandiko utayasoma kama unafuatilia kwenye Biblia, ni kwenye kitabu cha Luka pale sura ya kwanza utaona hayo maandiko. Mariamu mwenyewe anasema yeye ni mjakazi wa Mungu. Unaona? Hajiiti yeye ni mama wa Mungu. Anaitwa mjakazi wa Mungu. Unaona? Ngoja nikusomee ili andiko. Mstari wa 48, Luka 1 mstari wa 48 anasema hivi: kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Ili andiko ndio linalotumiwa vibaya. Hapa Maria anasema watamuita mbarikiwa, hasemi watamuomba. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hakuna andiko lolote linalosema sisi tumuombe Bikira Maria.
Ndio.
Ila Mungu anatambua kwamba huyu mwanamke amebarikiwa kuliko wanawake wote. Baraka yake ni nini? Kumzaa Masia. Kumzaa Yesu Kristo. Maana yake yeye ndio binadamu pekee mwenye sifa ya kuzaa bila mwanaume.
Okay.
Unaona? Hiyo ndio inaitwa ubarikiwa. Kuliko wanawake wote. Ni heshima kumzaa Yesu Kristo. Unaona? Na ndio maana sasa unaona huyu Bikira Maria watu wengi hawajui. Unajua Bikira Maria Yusufu aliishi naye. Na hakuwahi kumjua. Maana yake kumuingilia kimwili mpaka alipomzaa Yesu. Lakini baada ya kumzaa Yesu alianza kufanya naye tendo la ndoa. Na akazaa ndugu. Unajua watu wengi hawajui kama Bikira Maria alizaa watoto wengine.
Okay.
Na hiyo iko kwenye Mathayo. Ukisoma, ngoja nikusomee ile andiko hapa. Kwa watu ambao labda wanatufuatilia hapa, wasije wakasema Mfinanga anayatoa wapi haya. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 55 na nitasoma na 56, nasema hivi: huyu si mwana wa seremala, mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze. Hii nduguze ukisoma Biblia za Kiingereza anasema his brothers. Maana yake kaka zake.
Yeah.
Anasema na nduguze au na kaka zake. Anasema, ngoja nirudie tena. Anasema na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda na maumbu yake. Maumbu, neno maumbu hiki ni Kiswahili cha kizamani.
Okay.
Lakini sasa hivi neno maumbu ni dada.
Okay.
Kwa hiyo maumbu ni Biblia ya Kiingereza anatumia his sisters.
Okay.
Unaelewa eh? Anasema hivi, na ndugu zake si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda, na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Unaona? Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba Yesu alikuwa na wadogo zake. Unaona? Na ndio maana sehemu nyingine kwenye Luka, sikumbuki ni Luka 1 mstari wa ngapi ile sikumbuki, anazungumzia kwamba Yesu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Bikira Maria, lakini baadaye alizaa tena watoto wengine.
Okay. Okay.
Na ndio maana unaona hata ukisoma kwenye Matendo, ngoja niangalie hii Matendo 1:14, utaona hawa ndugu zake na Yesu, hata Yesu alipoondoka, Bikira Maria alibaki anaomba tu kama mitume wa kawaida na watu wengine, na hakuna mtu yeyote aliyekuwa anamuomba Bikira Maria. Na wala Bikira Maria hakuwahi kutenda muujiza wowote hapa duniani. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 14 anasema hivi: hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hii ndugu zake, soma Biblia ya Kiingereza, his brothers. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mariamu na yeye unaona alikuwa anaomba tu kama watu wa kawaida baada ya Yesu kuwa ameondoka.
Na ndio maana hata ukisoma nafikiri ni Yohana sura ya 10 na ngapi kule, 19 kama sikosei. Anaelezea wazi kwamba Yesu akiwa pale msalabani alikuja Yohana. Yesu anamwambia Yohana, mama yako, mama Yohana mwanao. Kwa hiyo anamwambia kwamba mama yake aanze kutunzwa na Yohana. Unaona, na wataalamu zaidi wa Biblia wanasema yamkini Yusufu alikuwa na matatizo, sio alikuwa na matatizo gani? Lakini kwa sababu haikijaandikwa mimi siwezi kusema vitu visivyoandikwa.
Okay.
Unanielewa vizuri? Lakini tunaona Yesu anamkabidhi mama yake alelewe na Yohana, kwa sababu Bikira Maria hana kitu special zaidi ya kumzaa Yesu Kristo.
Okay.
Kwa sasa wale wanaosema Maria waombee wao wakosefu, ile wanakosea. Ukweli ndio huo. Ukweli utabaki kuwa huo kwamba ile sasa ulikuomba kitu kingine kabisa. Hilo ni kosa la kutafsiri maandiko.
Okay.
Kwa hiyo Maria hamuombeagi mtu yoyote. Mwingine anasema kama utuombee sasa na saa ya kufa kwetu. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Maria hamuombei mtu sasa hivi wala saa ya kufa. Na ndio maana ukisoma Waebrania 9:27 anasema baada ya kifo ni hukumu. Kwamba tumewekewa kufa mara moja na baada ya kifo kinachofuata ni hukumu.
Ni hukumu.
Kwa hiyo kwa sababu Maria hamuombeagi mtu yoyote eti wakati anakufa. Na logically kwa sababu Maria alikuwa ni mwanadamu wa kawaida. Na hata wakati anatokewa na malaika Gabrieli alishangaa kabisa kwamba hii salamu ni ya namna gani? Maana yeye ni mtu wa kawaida.
Okay.
Alafu anasema usiogope, umepewa neema. Maana yake kwa sababu Bikira Maria ni mtu wa kawaida. Dunia nzima watu mamilioni wanapomuomba eti awaombee, maana yake afanye hiyo biashara, hana huo uwezo.
Okay.
Huo ndio ukweli, hana uwezo wa kumuombea eti fulani anakufa saa hizi, fulani sijui saa ngapi, fulani saa ngapi, hakuna hicho kitu. Unaona? Hakuna hicho kitu kwa sababu Bikira Maria alikufa kama wanadamu wa kawaida. Unaona? Na kazi yake kubwa ilikuwa ni ile tu ya kumzaa Yesu peke yake basi.
Kuna mtu mmoja niliwahi kuongea naye, ni mtu aina hiyo.
Yeah. Ndio.
Akaniambia yeye anaamini kwa sababu alimzaa Yesu, basi anaamini hata huko mbinguni na yeye yupo vizuri, wamekaa pamoja na wanaongea.
Ndio. Yeah. Hizo ni vitu vya kusadikika lakini havijaandikwa.
Akili zake za kawaida ni akili zake za kawaida. Okay, tafsiri yake ni kwamba kuna watu wanaongeza maneno na wanaongeza mawazo yao kwenye mambo ya Mungu.
Labda nikusomee andiko hili. Na wewe mtazamaji wangu naye nisikiliza, unatakiwa ufahamu hivi, anayetuombea baada ya kifo yuko mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ngoja nikusomee hapa. Kumbuka nilisema Yesu ni mtu lakini pia ni Mungu ndani yake. Warumi 8:34 anasema hivi. Ngoja nikusomee hili andiko hili sasa usije ukapata shida. Warumi 8:34 anasema hivi: ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Okay.
Umesikia? Kumbe Yesu baada ya kufufuka na kupaa mbinguni, yeye ndiye anayetuombea.
Ndio.
Kwa hiyo Maria, Bikira Maria hana hiyo nafasi tena ya kutuombea sisi.
Okay.
Na sasa hivi uwezo wala kumuita Bikira Maria kwa sababu sasa hivi sio bikira. Baada ya kumzaa Yesu, naamini Yesu alivyopushi, alivyotoka kwenye mwili wake, basi na bikira iliondoka.
Okay.
Kwa hiyo hana hiyo sifa ya kuwa tena bikira. Alishakuwa bikira wakati ule kabla hajamzaa Yesu. Unanielewa eh? Kwa hiyo muombezi ni mmoja tu. Na ndio maana labda nikusomee maandiko mengine.
Ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, ngoja nikusomee maandiko kama mawili matatu hapa nikusaidie. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Unasikia? Kwa hiyo anayetuombea ni Yesu Kristo mwenyewe. Unaona? Anasema hivi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Okay.
Kwa hiyo anayetuombea ni Yesu Kristo. Sasa iko hivi, wanaomuomba Bikira Maria, ukweli ni kwamba wanaomba, mimi huwa naita mzimu. Utasema Pastor Mfinanga unaongea nini? Ngoja nikuonyeshe kitabu cha nani? Kumbukumbu la Torati. Ukisoma sura Kumbukumbu la Torati sura ya 18 inaonyesha hapa kuna vitu vya kishirikina ambavyo Wayahudi walikuwa wanafanya. Kimojawapo ni kuwaomba wafu.
Okay.
Mungu hajawahi kuruhusu sehemu yoyote tuwaombe wafu. Sasa Maria naye alikufa. Bikira Maria alikufa kama watu wengine.
Okay.
Unaona? Sasa angalia Biblia inachosema. Kumbukumbu la Torati 18 nitaanzia mstari wa 10, inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, Wala mchawi wala mtu awaombaye wafu. Maana unapomwomba Bikira Maria akuombee, unaomba ibada ya wafu, na Biblia imekataa. Na hata wale ambao mnamuomba Mtume Muhammad, lazima mjue ukweli. Unapomuomba yule akuombee, maana unaomba mfu. Na hiyo ni chukizo, ni sawa sawa na ushirikina. Ndio maana unaona hizo ngazi zote zimetajwa ni mambo ya giza, mambo ya kichawi chawi, mambo ambayo yanahusiana na ibilisi. Kwa hiyo tendo la kumuomba yule akuombee, sasa unakuwa umepotoka, sio sawa na kweli ya Injili.
Ni sawa na wale wanaofanya ibada za wafu, kuwaombea wafu.
Yeah, hiyo ni sawa na ibada ya wafu. Yeah. Hakuna sehemu yoyote imewahi kusema katika Biblia tuwaombee wafu. Hakuna hicho kitu. Baada ya kufa, ndugu yangu, ni hukumu. Manake lazima uishi vizuri hapa duniani, kwa sababu na ndio maana inatakiwa umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upate neema ndugu yangu.
Okay. Amen, amen. Sawa. Sasa rudia basi namba yako ya simu.
Yeah. Namba yangu ya simu kama unataka kuwasiliana na mimi ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 25 99 83. Hiyo ni namba ya WhatsApp call, hata video call. Kama uko nchi yoyote basi unaweza kuwasiliana na mimi, au kama unaumwa unahitaji maombezi basi, au unataka kuokoka basi naweza nikakuongoza sala. Lakini kama ndugu mtangazaji utaniruhusu, basi nitawaongoza watu sala hapa waweze kumpokea Yesu sehemu yoyote duniani kama wanataka, basi naweza nikawaongoza sala mwishoni.
Na Sawa.
Yeah.
Na Facebook yako?
Facebook unatumia jina la Dennis Mfinanga. Ukiandika tu Dennis yenye double N, yani DENNIS, Dennis Mfinanga, basi utanipata pale ukurasa wangu.
Yeah.
Naandika masomo mengi sana kule kwenye mtandao, kwenye Facebook, na yatakufungua. Na grupu la WhatsApp linaitwa Nuru ya Injili, ambao nimewasajili watu wengi, na grupu moja lina zaidi ya watu 600, kuna grupu lina zaidi ya watu 200, ambao kila siku ya Mungu ninawaletea neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo kama unataka kujiunga na hilo grupu basi nitafute, nitakuunga na hilo grupu ili na wewe uendelee sasa kupata masomo. Kumbuka katika grupu hili nimelifunga, yani watu hawachati, ni mimi tu na maadimini wachache ambao tunakuletea neno la Mungu peke yake. Maana yake ni kitu ambacho kitakufanya ukue kiroho. Unaona, sio kitu cha kufanya mijadala kwamba watu wanachati chati, hapana. Ni kitu ambacho utajifunza na utakuwa kiroho. Kuna watu wengi sana wananishukuru kila siku, wanasema Pastor Mfinanga, nimeingia ndani ya miezi michache lakini nimefahamu vitu vingi sana ambavyo sikuwa nimevijua tangu nimekuwa Mkristo. Kwa hiyo ninakualika pia kwenye hilo grupu kupitia hiyo namba. Kwa hiyo ndugu yangu, sasa inawezekana pale unaponisikiliza leo natamani sana umpokee huyu Yesu Kristo. Hakuna hasara hata moja ndugu yangu ya kumpokea Yesu, ila kuna faida, kwa sababu ukimpokea Yesu kwanza utakuwa na furaha. Biblia inasema kuna tunda la Roho litakuwa ndani yako. Utaanza kuishi maisha ya furaha, hata kama huna pesa bado utafurahia maisha, utakuwa na amani, utakuwa ni mtu fulani ambaye umebadilishwa. Tabia zako mbaya, inawezekana una addiction mbaya, labda una addiction ya kuangalia mikanda ya pornografia, una addiction ya madawa ya kulevya, una addiction ya kufanya dhambi mbalimbali, na umekuwa ukijilaumu, ukijutia, dini imeshindwa kukusaidia. Nataka nikwambie hivi, wokovu wa Yesu Kristo ni bure na unapatikana kwa njia rahisi tu, njia ya imani. Kwa hiyo kama unataka kuokoka, mimi nikushauri uokolewa siku ya leo. Maana yake mpokee huyu Roho wa Mungu sasa aingie ndani yako, akuzae mara ya pili, ufanyike kiumbe kipya. Ukizaliwa mara ya pili, ndugu yangu, utapata uwezo wa kushinda dhambi na utakuwa kiumbe kipya. Nataka nikuongoze sala ya toba. Kama uko tayari sasa kumpokea Yesu Kristo, yamkini wewe ni wa dini nyingine yoyote ile, lakini ulikuwa humjui huyu Yesu na leo umepata ufahamu wa kumjua huyu Yesu na unataka umpokee. Nataka nikuongoze sala ya toba. Sema maneno haya kwa imani. Kumbuka, wokovu ni kwa njia ya imani tu. Wokovu hautokani na matendo yetu, hapana. Ukimwamini huyu Yesu, basi huyu Yesu sasa anakufungulia njia, unaweza ukaokolewa kwa njia ya kuamini tu. Maana yake uamini moyoni mwako, ukiamini kwa moyo wako wote, huyu Yesu Kristo roho wake sasa ataingia ndani yako. Kama unamtaka huyu Yesu sasa, sema maneno yafuatayo. Sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua kwamba siwezi kujiokoa mwenyewe. Ninakuamini wewe Yesu kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Ninakuja mbele zako siku hii ya leo, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Damu ya Yesu Kristo inisafishe na kunitakasa. Ninampokea huyu Yesu, ninaomba aingie ndani ya moyo wangu, anizae mara ya pili, niwe kiumbe kipya. Ninaamini kwa moyo wangu na kuipokea haki ya Kristo, haki ya bure ya Kristo ninaipokea sasa, na kwa kinywa changu ninakiri kwamba mimi nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Ikiwa ndugu yangu umesema maneno haya sehemu yoyote duniani unaponisikiliza sasa, nataka nikupe hongera ya kuokoka, kwa sababu kuokoka sio dini mpya.
Kuokoka ni kitendo hicho cha Roho wa Mungu akuwa ndani yako. Na kama nilivyosema, kama uko sehemu yote duniani na labda uko nchi ambazo sio rahisi kusikia neno la Mungu, basi nikuombe chukua namba yangu hiyo ya simu, alafu nitakuunganisha kwenye group langu la WhatsApp ambalo linaitwa Nuru ya Injili. Na sasa hivi niko kwenye mchakato natafuta kompyuta pamoja na simu yenye uwezo mkubwa pamoja na kamera na vifaa vyote kwa ujumla. Nataka nianze kuwa nafundisha kwenye YouTube. Nitaanza kuwa nafundisha masomo mengi sana na nitawafungua watu wengi sana ufahamu. Lakini bado pia nitawaombea watu wengi wafunguke wale ambao mnateswa na nguvu za giza. Na kama unasumbuliwa labda una nguvu za giza ambazo zinakusumbua, yamkini wewe unaota ndoto mbaya, unaota unakula, mara unaota unakimbizwa sijui na mizimu, unaota unakimbizwa na ng'ombe, unaota unakimbizwa na nyoka, unaota unakimbizwa na fisi, unaota uko makaburini. Unaona hivyo vitu vyote havimfai Mkristo. Wewe unapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapata haki ya kutokuwa kuota ndoto mbaya za kishetani. Unaona? Kwa hiyo basi utanitafuta kwa namba yangu hiyo, nitakufundisha neno la Mungu na nitakuombea, nitakufungua kabisa ufunguliwe. Na yamkini umekuwa ukiteseka na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakikutesa kwa muda mrefu. Mungu amenipa kipawa hiki kuwasaidia watu. Unaona, yamkini ume paralyze. Nimeona mimi katika shuhuda mbalimbali kuna watu walikuwa wameparalyze, Mungu amewaponya sasa hivi wanatembea. Nimeona watu walikuwa na vidonda vya tumbo sasa hivi wamepona, wanakula vyakula vyote. Unaona, nimeona watu wanaumwa magonjwa mengi mbalimbali ambao Yesu amewaponya. Nimeona watu wenye uvimbe, yale mauvimbe yanaondoka kwenye miili ya kwao. Nimeona watu wakipona magonjwa ambayo mengine sijayataja hapa. Nataka nikueleze hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu alifufuka na alikufa kwa ajili yako. Ndio maana kwenye ile waraka wa kwanza wa Petro 2:24 anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Maana sisi tulishapona pale msalabani. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye nimeitwa kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, ukinitafuta kwenye namba hiyo nitakuingiza kwenye grupu la kwangu, lakini bado nitakuombea huo ugonjwa unaokusumbua na Yesu atakuponya kabisa. Na inawezekana sio wewe, una ndugu yako mwingine ambaye unamfahamu, yamkini amezunguka sana kwa waganga wa kienyeji, amezunguka kwenye hospitali mbalimbali. Sikiliza, unawezekana ukawa na pesa nyingi, lakini hizo pesa zimeshindwa kukusaidia. Nataka nikwambie hivi, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atakusaidia, atakuweka huru kabisa, atakufungua. Na huduma hii kumbuka ni bure. Unaona, sisemi hii kwa nia kwamba unitumie pesa nikuombea, hapana, na kuombea bure na Yesu atakuponya bure kabisa. Kwa sababu anayeponya ndugu yangu sio mimi. Mimi sina uwezo wa kumponya mtu yeyote, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyefufuka akafa na kufufuka kwa ajili yako, anaweza akakuponya. Narudia tena namba yangu ya simu ukitaka kunitafuta. Mimi naitwa Pastor Dennis Kimweri Mfinanga. Na hata kama, na pia kama unataka kunisupport kwa sadaka yako labda huko nje ya Tanzania au huko Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania unaweza kunitumia kwa Western Union sadaka yako. Kama unataka kunisupport kwa sadaka yako, nifanye kazi ya Mungu hapa, nirekebishe haya mazingira, nitafurahi sana ukifanya hivyo. Lakini pia kama unataka kunisupport hivyo vifaa, niliomba vifaa mara ya kwanza kwamba anahitaji nikipata vyombo vya kuhubiri, kwa sababu mimi huwa nahubiri mitaani. Ukienda Facebook utaona vizuri. Kwenye ukurasa wangu pale utaona ninavyohubiri minadani, nahubiri masokoni na